Ndugu zangu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni tutafakari masomo ya Dominika ya 22 mwaka C. Somo la kwanza ni kutoka kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 3 aya 17 hadi 20 na 28 hadi 29. Somo la pili ni kutoka kitabu Waraka kwa Waebrania sura ya 12 aya 18 hadi 19 na aya 22 hadi 24. Injili ni ya Luka sura ya 14 aya kwanza aya 7 hadi 14. Ndugu zangu, tutofautishe mwaliko wa Mungu na mwaliko wa binadamu. Tunapaswa kuitikia kila mwaliko wa Mungu bila kutanguliza mwaliko mwingine wowote, kwa sababu kushiriki karamu ya Bwana kunatuletea neema tele, nguvu mpya na mwanga tunavyohitaji katika safari yetu kwenda mbinguni na katika mapambano yetu dhidi ya mwovu Shetani. Tunavyozidi kuupuuzia mwaliko wa Bwana, ndivyo tunavyozidi kurudi nyuma katika imani yetu na kushindwa katika mapambano yetu ya kiroho. Tunapoitikia mwaliko wa Mungu, hatupaswi kujitenga na waalikwa wengine, hatupaswi kubaki nyuma kama mbele zipo nafasi. Ni tofauti kabisa na namna ya kuitikia mwaliko wa binadamu. Faida ya kujiunga na wengine ni kuonyesha umoja wetu kama walivyokuwa Wakristo wa kwanza waliokuwa moyo mmoja na roho mmoja. Walikuwa kitu kimoja. Waliendelea kukutana pamoja kila siku hekaluni. Rejea kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 2 na sura ya 4. Halafu kusogea mbele kama kuna nafasi ni namna ya kuonyesha utashi wa kujihusisha na ibada. Katika ibada zetu Wakristo tunapaswa kuwa washiriki na sio watazamaji. Tunasogea mbele ili neno lolote linalosomwa au linalosemwa na wasomaji pamoja na waongoza ibada lisitupite, maana masikio yetu alipeleke moyoni. Tunasogea mbele ili kinachotendeka altareni macho yetu yakipeleke moyoni kwa kuboresha sala zetu. Lakini tunavyozidi kujitenga na waamini wengine au kubaki nyuma, ndivyo tunavyojihisi kama hatuhusiki na ibada. Tunafikiri kwamba inatosha tukiwaachia wale wa mbele waitikie peke yao, waimbe peke yao, wasali peke yao, na wakati huo huo Ibilisi anapeleka mawazo yetu pengine. Hivyo watoto huendelea na michezo yao, vijana hushawishika na kucheza na simu zao, watu wazima wanaanza kupanga shughuli zao zitakazofuata baada ya ibada. Mambo yangekuwa mazuri zaidi wangekuwa mbele au wangekuwa pamoja na waumini wengine, hata kuhamasishwa na mfano wa wale ambao wanajitahidi kuitikia, kuimba na kushangilia. Inaeleweka sasa kwamba wasomaji wawe mbele zaidi ili wakija kutusomea watokee kwenye nafasi iliyo karibu na mimbari. Inaeleweka kwamba waongoza ibada wawe mbele zaidi ili watuongoze kirahisi katika ibada yetu. Vile vile ni bora wanakwaya wakiwa mbele bila kusahau watumikiaji. Lakini inafaa Wakristo wengine Wajaze nafasi za mbele bila kujitenga. Ndugu zangu, hiyo ndiyo namna ya kuitikia mwaliko wa Mungu. Lakini namna ya kuitikia mwaliko wa binadamu unakuwa tofauti, hasa tukizingatia maonyo ya Yesu katika Injili. Huwa mwanadamu akialikwa anapaswa kusubiri aelekezwe akae wapi, sio wewe kutafuta nafasi za mbele. Aliyekualika ana vigezo vyake vya kutoa nafasi, itifaki anazozingatia wewe huzijui, na waalikwa wenzako hujui ni nani na nani. Kwa hiyo unakaa nyuma ukiwa unasubiri maelekezo yake. Utaratibu huo pia unasaidia watu kujinyenyekeza. Unyenyekevu ni fadhila tunayopaswa kutafuta na kuomba. Somo la kwanza linatukumbusha kwamba rehema zake Bwana na siri yake ni kwa wanyenyekevu. Somo la pili lenyewe linatukumbusha kwamba hata Agano Jipya limefanyika kwa unyenyekevu na sio kwa vitisho. Yesu mwenyewe alijifanya mtu mnyenyekevu sana, ingawa kwa asili alikuwa daima Mungu. Alijitwalia hali ya mtumishi hadi kuosha miguu ya mitume. Lakini Mungu alimkweza juu kabisa, akampa jina lililo kuu kuliko majina yote. Rejea Wafilipi sura ya 2. Na yeye mwenyewe anatia moyo yeyote anayejishusha, akisema, yeyote anayejikweza atashushwa na anayejishusha atakwezwa. Rejea Injili. Kwa upande mwingine, Yesu anatualika kuboresha mwaliko wa binadamu anaposema kwamba tunapaswa kualika zaidi ya ndugu zetu, jamaa na marafiki wetu, au wale ambao watatulipa. Tualike hata wale ambao hawatakuwa na malipo. Wakristo tunapaswa kuwafikiria maskini, vilema, viwete, vipofu ambao hawana cha kutulipa. Tutalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Ndugu zangu, Ukristo sio lele mama. Hayo yote tunayopaswa kufanya siyo rahisi. Tunapaswa kuomba msaada wa maombezi ya wale ambao walijitahidi katika changamoto wakafanikisha, wakampendeza Mungu na watu wa nia njema hadi kutajwa na kanisa kama watakatifu. Watatuombea ili nasi baada ya juhudi zetu tuufaidi ufalme wa mbinguni. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu awabariki.